Ukamfukuza asiogelee kwako. Na King Master, nimegundua kitu kingine. Huko kwenu sio kuzuri. Kuna mizimu. Nimeona mzimu unaitwa Fatuma. Ulikuwa unamzunguka Cindy nyuma ya gari hivi. Na Cindy akirudi Nairobi ataumwa, atagonjeka. Kuna mzimu, kuna mizimu mingi tuna wakumpenda Cindy, wakukupenda pale. Unajua kwa nini hawakukupenda Cindy? Nikupe siri. Mwa hiyo boma kuna mtoto na mwanamke. Umechoma beti, umeharibu mambo nime. Pana mwanamke mle ndani na watoto wa King Master.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bismillah tu.
Ebwenai,
Mia kwani niko China? Eti mia au.
Hey Jirani,
Hai hai. Nani?
Anivuzi,
Mavuzi.
Ananukamati,
Eh?
Age 1,
Age 1.
Front, Ing Master,
Mwachana huyo mpumbavu wewe naye unaniambia nini kuhusu King Master maana it's normal where?
It's normal,
It's not normal. Eh?
Okus,
Haya, muondoeni huyo pumbavu.
King Master Anukamati.
Tapuru guys. Is it? Hey. Play nyimbo gani itakupiga? Tete. Can you play Tete please? Haya, twende nalo. Habari zenu majirani, habari za kushinda, habari za tangu jana. No, juzi. Hatujaonana for 2 days. Yeah. Poleni sana kwa watu wengi ambao mnanitafuta kwa ule muda ambao nakuwa nimewaahidi nitakuja, afu then najikuta nimezidiwa siku siingii. Guys, narudia kuwakumbusha tena. Hivi kuna haja ya kuambia kweli? Narudia kuwakumbusha tena. Sasa hivi niko peke yangu na watoto na familia. Before tulikuwa double. So naweza nikaja live nikajigawa, kuna mwingine anafanya mambo mengine. So vitu vingi nafanya peke yangu. So mnaweza mkaelewa, unaelewa? So ule muda ambao nilikuwa naupata zamani sana, so umepungua kwa sababu. So wakubwa ndo mtanielewa yani. Yeah. It's not easy. It is not easy kabisa kabisa kabisa. So I'm so sorry kama mmenisubiri mkanisubiri sana chini kwa chini yani. But nakueleza kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda unanifuatilia, unapenda kuja tupige story, tunywe chai na maisha mengine yaendelee yani. So it is not easy. Yeah. Na Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Anachokipanga Mungu ndicho tunakubaliana nacho yani. Yeah. Anyway, nianzie wapi? Mumeona video? Naanzia hapo kwa video. Sabrina, ujitokeze hapa. Sabrina, wewe Sabrina wa nani? Wa Samir, si Samiri. Ashangedere. Jitokeze hapo utuambie umri wako vizuri. Miaka yako sio 22. Wewe ni age go Sabrina. Umetudanganya sana. Nimeletewa chai yenyewe imenisisimua mpaka nimenyoa ndevu. Majirani mliniambia ninyoe ndevu za pembeni. Nimenyoa kama mlivyotaka. Unaona? Nimeenda kunyoa, mliniambia ni yani na hiyo Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Majirani. Sabrina ni age go. Age go, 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 go and go, go, go forever.
Kwani naye alikuwa, mnisamee tu kuwauliza, kwani naye pia alikuwa anauzaga mia mia? Mumeona hiyo kitu au hamjaona? Na chupi yake nyeupe iko wazi, kisambusa kimevimba wa. Najiuliza ni sambusa ya nyama, sambusa ya viazi. Mbona sielewi? Kitumbua cha mchanga, kitumbua cha mchele. Sielewi amebeba hihi. Majirani amebeba mzigo huu huu. Sio poa. Noma. Nikakumbuka marehemu. Unajua Cindy wa kipindi kile ni marehemu. Huu Cindy wa sasa hivi ni Riboni. Nikamkumbuka marehemu Cindy wa zamani. Nikasema alikuwa huu ni mkao alikuwa amekaa. Mkao wa kupanua, mkao wa kupika pilau, mkao wa kupiga biriani. Yaani mzigo mkubwa, umeshiba, umesheheni. Nikae vizuri. Mumeona hiyo kitu au mjaona? So, na hiyo inaonekana ilikuwa 2022. So Sabrina ajitokeze. Kwa sababu sasa hivi anatuambia ako 2022. Na 2022 alikuwa akisema ako 2020, ako 22 years. So anatuchanganya, ina maana yani miaka yake yote huwa haibadiliki, ni 22. Na atatueleza hii sambusa ni ya nyama, ni ya viazi, ya mchanga, sijaelewa hapo. Nimeona kitu kubwa, nimetetemeka, amebeba kubeba. Au ngoja niangalie tena. Lazima nisafishe macho. Lazima nisafishe macho tena. Emuka, before ya kuwaletea habari nisafishe tena.
Na mimi bila wewe.
Hey, mama, majirani, mtoto amechukua ziwa amelipanikisha juu mpaka maziwa anapata depression. Hiyo ni 2022. Sabrina huyu ambaye tunamuita age coming. 2022 matiti amepatia depression, yanatetemeka kuyatetemesha. Sasa basi huko chini ako uchi wa mnyama. La ilaha illallah. Chupi kubwa. Amevaa chupi kubwa, afu imeingia kwenye mstari wa katikati, sha, imeshikilia. Kwani hapa alikuwa anaishi wapi? Kule nyuma kunaonyesha kuna nguo za ajabu. Amevaa blue. Sabrina, haiwezekani ukakaa eti tuone account iende. Ngoja tu niwaonyeshe kichwa chake tu cha juu. Siwezi kuriski account. Si huyo hapa. Nimempanua kichwa tu. Sabrina, ujitokeze. Ujitokeze utuambie 2022 ulikuwa 22 years. 2025 you still 22 years. Na ndio maana wanasema hauna test. Hapa kwa street watu wanasema hauna test kwa sababu wewe ni zoa zoa. Haiwezekani ukatoa kwa mume wa Chope Kitenge ambaye ndio huyo Samiri Esh Achangedere. Ghafla binvu umetuletea Makanga. Ni Makanga yule. Ndio maana wanakucharaza wakinamwitia eti hauna test. Kumbe nao ulikuwa uzauza. Hasa hapa hukuona taibu rafiki yangu. Tia love wewe, tia love. Haukuona aibu. Mnajiaibisha wenyewe. Si tunapiga vita nani mrembo kikojozi, tunampiga vita. Tunasema we umeshashindikana, we endelea uchanganikiwe, ambao ni anabenta. Kumbe wote hawana tofauti. Majirani. Oh, tia. Jazakallah, shukran. Mungu akubariki sana. Hawana tofauti majirani, wote ni the same WhatsApp group. Yo, yani ni group moja. Bora hata mrembo kikojozi hajaja hapa kwa internet aanze kutuwekea kibwenyo nje wa. Bado. But hii ni udhalilishaji, yeye mwenyewe amejiposti mwenyewe. Hapa ni kale kuna tafuta soko. Huyu Sabrina hatujapenda bwana. Usirudie kufanya hivi. Ndio maana Samiri ataendelea kukukanyaga mpaka naingia nani chooni. Because of you, wewe ndio unampatia hiyo power. Samiri huyu mmoja alituambia alikuokota barabarani ukiuza. Tukasema haiwezekani. Mimi mpaka juzi nilikuwa nakutetea.
Hana Benta alivyokufuata si wapi kwa Obina. Nikasema ungekusanya yale matako yako ukampiga pa, ukamgonganisha naye. Unajua Hana Benta ni mfupi. So ukapanua ukamuingiza ndani ya matako ukafanya wa, ukamgonganisha, ukafunga show nzima. Ukafunga show nzima. Mimi ndo nilikaa namuonea huruma. Hasa kumbe mambo ni mengi majirani. Nilikutetea sana nikasema how dare Hana Benta, how dare you? Unanyoosha mkono utakumpiga mrembo Sabrina. Age coming, mtoto mbichi. Kumbe wote ni age go. Wote ni age go, wote. Sabrina video yake ndo kama hiyo hapo. Ametanua miguu kama utafikiri ni Cindy wa zamani, anauza mia mia. Ana bonge la bakuli, amejaza. Yaani yo. Amejaza kujaza, amepanua kupanua. Ako kwa screen na nguo yake ya blue. Matiti sasa, matiti yanatetemeka, wa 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 wa. Matiti yanapata depression. Ta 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 ta. Maana yake ananiita. Ni sasa ananiita, Bosskhan karibu, Bosskhan karibu, matiti iko tayari, matiti iko tayari, njoo unyonye, njoo unyonye Bosskhan karibu. Yaani ananikaribisha bila kupenda. Mambo ni mengi. Haya. Haya. Trisha, unafanya nini hapa? Alhamdulillah, astaghfirullah. Aha. Yaani nilishiwa nguvu mpaka basi. Nimeishiwa nguvu kuhusu hilo. So Sabrina katika age coming tunamuondoa. Yeye tumeweka katika age go. Khadija, thank you. Tutoke hapo. Tuame kwingine. King Master na Cindy. Muhammad. Butterfly, habari yako? King Master na Cindy, tumechoka vituko. Mimi kama loya wenu natamani kuachia ngazi. Kuna kitu ambacho kimenifikia ndani ya inbox. Jana watu wengi tulimlaumu Cindy aka the client kwa kile kitendo alichokifanya kumshusha King Master katikati ya barabara. King Master akashindwa, akatafuta kuongea naye hamuoni, akanaongelesha nyani za huko Homa Bay. King Master alikuwa anaongelesha nyani kwa msitu. Nshishisha, nshishi Cindy, Cindy kinyongi wa zamani, ameniacha kwa mashamba Cindy. Cindy. Naambia King Master utachanganikiwa. Majirani, sikia kulivyoenda sasa. Hayo mambo yote mnayaona hapa ni script inachezwa. But at the end of the day, mimi kama muona jicho langu la kumanina, jicho langu la kuona mbali, majirani nawaambia kwamba mahusiano ya King Master na Cindy, mmoja tutamzika. Tupo hapa tunacheka, tunashangilia, but trust me, kuna mmoja tutamzika. Nimewaambia. Si ni watu wangu wa karibu hao. Siongeagi kitu. Mimi ni mtu ambaye sikurupuki kutoa maneno mdomoni. Sitoi maneno mdomoni bila kuangalia mbali. Tuko hapa tuna enjoy mipangilio yao na mambo yao, but at the end of the day kuna mmoja ataenda jela au mwingine aingie kaburini. Haya ni maneno yangu. Na kilichokuja kimenishangaza, Cindy amenunua gari majirani kama mlivyoona. Mashallah, makofi kwake tafadhali. Na kama mjanifollow mko hapa, make sure mmenifollow, tap tap the screen. Katika kununua kwake gari majirani, Harrier ni gari ambayo inakunywa mafuta. Na hizi ukumbuke hawa watu wawili ndugu zangu hawa, client zangu hawa, wote hawafanyi kazi, wote ni tap tap the screen. Na hiyo pesa ambayo ya kununua mafuta yote inatakiwa itoke hapa TikTok. Na nyinyi ndo wakutuma. Na pesa hamwezi mkatuma pesa mpaka mchezewe kombolela.
Hamuwezi mkatuma pesa mpaka script iwepo. Mumemchangia King Master pesa alivyoacha kwa msitu. Moza ilikuwa kama 60K au 70K. Nyinyi mkipiga makelele mnamtukana Cindy. Cindy we ni mbaya. Cindy we ni hivi. Cindy ni shetani. King Master ondoka. King Master ondoke ende wapi? Niwahakikishie kwamba kwa maneno yangu mimi, kuachana kwa hao watu wawili, kuna mmoja atakuja kuumia. Aidha amepelekwa polisi au yuko jela au mmoja ametangulia kaburini, tumemzika. Ndio siku hao wawili wataachana. Hivi hivi maneno yenu si namna gani, hawaachani leo wala kesho. Niwape siri moja. Na mimi ndo naruhusiwa kuwazungumzia kwa sababu hao ni watu wangu wa karibu. Ukienda kuwazungumzia wakakukanyaga, usije ukasema sijakuona. Nakwambia mapema. Zile pesa zote mlomchangia King Master akiwa kwa msitu, akiongelesha nyani na paka na mbwa ndani ya msitu, huku Cindy akiwa kwa Jaluo Original ameenda akanunua mafuta foil ya 5K, akanunua kuku, akanunua nyama. Mtu ambaye mmemwacha kwenye msitu, mwanaume ambaye alitakiwa akili zake ajue kabisa hapa nanyanyaswa, napitia magumu kiasi gani, ngoja ni save pesa kidogo kwa M-Pesa, kuna leo kuna kesho, yatanitokea mambo mabaya hapa, kitaumana. Kesho nitafukuzwa usiku, nichukue hii pesa kidogo ambayo nimesave, niende nikachukue lodge nilale. Lakini naye ni nani majirani? Asiende akawanunulia kuku, akajaza gari full tank. Ndo nimekumbushwa hapo. Akajaza full tank mafuta, kuku, maziwa, si namna gani, si namna gani, namna gani. Unajua huo ni ulikuwa ni mchezo wote ambao umepangwa. Baada ya kuona kwamba wanaenda kwao kutembea na huku hawana kitu ambacho wanakibeba cha maana na pesa hakuna. Mtu amenunua nguruwe 7, mliziona nguruwe 7 ambazo amenunua. Wao upige mahesabu. Cindy ndo ametangulia ili yeye huyu mwingine abaki nyuma, aingie live, huruma tuingie huruma tu. Hao ni watu wangu, lazima niwaambie ukweli. Cindy kwa zake kwa Jaluo Original akipepeta matako wa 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 wa. Naye client naye ni wa maajabu. Cindy na umeniua mbavu. Yaani Jaluo Original amepika nyama kilo 2, lakini nyama zote umezimalizia jikoni ukionjaonja. Majirani utanio. Kilo 2 umeonja kilo 1.5, umeacha robo. Zote zimeishia jikoni. Sijapenda jirani. Sijapenda ulaji wako wa kumaliza nyama zote kwa sufuria. Umeniaibisha mimi kama loya wako. Mpaka Jaluo Original akana nitolea macho ananiambia Bosskhan, sasa hawa ni vipi? Nikamwambia koma, shindwa na ulegee. Wamejileta wenyewe na umewapokea, utapambana nao. Mpaka wanakupakua chakula majirani, waweke kwenye sahani watu wale, kumebaki nyama 7 kwenye kilo 2 zimebaki nyama 7. King Master ale 2, Jaluo ale 4, Cindy 1, ukijumlisha nyama 7 zimeisha zote. Na we Jaluo Original, sijapenda kitendo ambacho umekifanya kwa client wangu. Haiwezekani comment section waseme client ananuka, mwisho wa siku nao uzisome uanze kumbuli na hapo ndani umwambie unanuka, ukamkataza kuoga ndani ya nani yako, bathroom yako. Ulikuwa na shida gani? Ulifikiri ataacha ondoe hapo? Au shida yako ilikuwa ni nini Jaluo Original? It is not normal. Jaluo Original, kwa nini haukumkaribisha client wangu akae kiti cha mbele aweze kuoga, mambo yaende kama tulivyopanga? Unaacha mtu anatoka Nairobi na dera moja ambayo amelala nalo usiku kucha, anakuja mpaka kwako, anaingia kwa jiko, anakaanga, nyama zinaisha, jasho inaingia, hata kuoga humpatii maji ya kuoga, unamfukuza. Ulikuwa na maana gani? Na kuuliza ulikuwa na maana gani? Alafu kitu kingine, nitawalaumu nyinyi wote.
Mnakumbuka chai yenu nilishai kusavu hapa. Jalo Original na wewe Cindy. Niliwahi kusavu chai yenu hapa. Na Cindy akanihakikishia kwamba mliwahi akwichikwichi akuchukuchu shisha. Hii, nakuja, namwaga, nakuja, nishikilie, nikalie juu, nakuja, namwaga. Unamwaga, unamwaga wapi? Sasa basi, how come Cindy asiende BNB direct, aende pale ambapo waliwahi kumwagisha, na huku nyuma kuna King Master anakuja. Shida ilikuwa ni nini? Cindy, unamsaliti? Cindy ulimsaliti nani King Master? Nani King Master? Nauliza tu kwa sababu sielewi majirani. Mambo ni mengi hapo. Tap tap the screen guys, tapuru guys. Sielewi, haiwezekani. Kilo, hata kama Cindy alikula nyama zote kilo 2, akabakisha robo. Kwenye sufuria ya nyama 27 imebaki nyama 7. Cindy King Master 3, Jaluo King Master 2, Jaluo Original 4, Cindy 1, nyama 7 na michuzi kibayo wa. Ukamfukuza asiogelee kwako. Na we King Master, nimegundua kitu kingine. Huko kwenu sio kuzuri. Kuna mizimu. Nimeona mzimu unaitwa Fatuma. Ulikuwa unamzunguka Cindy nyuma ya gari hivi. Na Cindy akirudi Nairobi ataumwa, atagonjeka. Kuna mzimu, kuna mizimu mingi tuna wakumpenda Cindy, wakukupenda pale. Unajua kwa nini hawakukupenda Cindy? Nikupe siri. Mwa hiyo boma kuna mtoto na mwanamke. Umechoma beti, umeharibu mambo nime. Ya. Pana mwanamke mle ndani na watoto wa King Master wako pale ndani pale. So wewe kuingia pale umekuja kuwa kama kikwazo. Angalia sehemu zingine mnauliza vizuri, mtakuja kurogwa. Mtakuja kurogwa. Ndio maana hata ukirudi Nairobi lazima utagonjeka. Lazima utaumwa. Cindy wewe hapo. Angalia namna unavyozunguka. Mara hawakutaki, mara wafanyeje. Mambo ni mengi jirani. Mnacheka kitu gani majirani? Mwesi waelewe. Mtakuja kurogwa. King Master hayuko peke yake mwa ile nyumba majirani. Kwa hiyo matanga, ule mke wa King Master na watoto wake wako pale. So how come King Master akuje na bibi mwingine na ule mama watoto ndo anatambulika pale? Lazima watakurusha nje. Hauoni mpaka Cindy amewapelekea mikate, wamemfukuza nayo. Wanamwambia mikate tutachukua kesho. Ni nani hataki chakula? Kinachowachekesha kitu gani kama sio umbea? Mnacheka kitu gani hapa? Kwani mnacheka nini hapa? Ni nini inaendelea? Majirani, ni nini inaendelea hapa? Kinachowachekesha kitu gani hapa? Kwani mnaniroga? Kwani mnanicheka? Mnachekea nani hapa? Mikate. Nini inaendelea hapa? Mbona siwaelewi? Mnanitoa kwenye mood. Nini inaendelea? Congratulations ya nini? Congratulations ya nini? Mnanitoa kwenye mtaratara. Hem, ngoja ni focus. Cindy yuko hapa. Client yani aniambie namna ameshuka. Client kuja. Kumbe alikuwa kwa guest sijamuona. Client. Mbona ameanguka? Mumburuze. Moderator mtafute umburuze. Simuoni hapa kwa guest. Ni amekuwepo, nimempandisha, ameshatoka. Congratulations ya nini? Congratulations. Na mnajichekesha. Yaani mnajichekesha na huko mnapiga congratulations. Ya nini tena inaendelea?
Kwani kuna mwizi wa nyege yuko hapa? Nabii gani? Hapa kwa majirani, sijui hawa wote ni wenda wazimu, sijui wamelewa, sielewi. Si ndio umewapa nini inaendelea? Mimi hata sielewi, nachanganyikiwa. Nashindwa kufocus. Focus habibi. Mama masamaki, kuja na unitumie samaki. Una metaga mama masamaki. Yeah, uitoka hapa. Mimi hata sijui mnacheka vitu gani. Ngoja ni focus na chai kidogo. Naona mna. Halo mama samaki.
Sasa Bosskhan,
Poa sana. Ni aje? Wanacheka vitu gani mimi sijawaelewa.
ni walevi.
Hata we haujui wanachokicheka.
Hata mi pia nilikuwa nacheka.
Leo sina samaki, leo nina gari ya kunipeleka kwao na King Master.
Mombasa.
Mombasa hapo. Sasa basi tufocus kidogo. Mambo yalikuwa ni mengi. Mimi nikachukia naona Cindy anahangaika kwenye kiza. Kile nikiangalia nyuma ya gari ya Cindy kuna jini anaitwa Fatuma. Huyo jini kile nikimwangalia sema Mungu wangu Cindy Masindi, Cindy Cindy rudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini huku King Master pia anaonekana ana maugomvi makubwa na watu wa kwao. King Master ana maugomvi na watu wa kwao. Na hii mambo yote hajawahi kumweleza Cindy, kwa sababu laiti Cindy angejua haya mambo yote. Mwiti umekuja kunitusi na naona unaangalia hapo na ni watch. Anyway, katika watu nilisema siwezi kukasirikiaga ni wewe. Yeah, there is a reason why. Mwiti siwezi kumkasirikia. Nani mwingine? Nani mwingine? Wako watu kama watatu hivi. But anyway, ngoja ni focus. So, nashangaa amekuja na mikate wa. Rundo la mikate wa. Anapeleka mikate anaambia shangazi, hatutaki hiyo mikate. Hiyo mikate turudisha, tutachukua kesho. Nikasema la, ni tangu lini ushago wakakataa mikate? Tangu lini majirani? Tangu lini ushago wamepokea nguruwe tu ambazo ameletwa King Master, mikate wakakataa na vitu vingine? Nikapiga mahesabu. Nikapiga mahesabu juzi baada ya client wangu Cindy kununua gari, na unajua hali ya inakunywa mafuta, ghafla script ikachezwa, which is very good. Majirani, King Master, itabidi twende moja kwa moja. Tukifika katikati ya msitu ambapo kuna nyani, tutapigana vita. Tukishapigana vita, nitakushusha kwenye msitu. Mimi ni focus. Nitakucharaza kisawasawa. Sasa basi wewe utaingia live yako uweze kuomba, mambo ni mengi. Sasa utaendaje nyumbani bila kuwa na mikate, bila kuwa na nguruwe na mambo mengine, samaki? Lazima tukieleweke bwana. Mipango ikachorwa. Ghafla bin vu Cindy huyo. Amriaji! King Master amechukua na funguo. Umeondoka na funguo ya gari. Nikifika Nairobi utanikoma. Funguo utarejesha. Umeondoka na funguo ya gari. Nikasema, funguo? Nitachongesha funguo nyingine. Haiwezekani. Unalala kwangu, kwa kitanda yangu, kwa bedi yangu mimi. Haiwezekani. King Master, nimechoka na wewe, nimechoka na wewe, nimechoka. Guys, guys, huyu King Master nimemchoka. Na hii mimba nitaitoa, mimba naitoa. Natoa mimba, nimechoka. Unatoa mimba tena? Unatoaje mimba? Mimba imeingia kwa uwezo wa Mungu, unataka kutoa mimba ufe? Kilomo kimwemo nikasema hapana. Client hapa hapa na hapa hawezi kutoa mimba. Hii which is haiwezekani. Nika focus. Kuingia kwa huyu mwenzangu mwingine huyu King Master. Hello guys. Hello guys, nimeacha kwa msitu hapa. Mambo ni magumu sana kama mnavyoniona. Baby wangu ameniacha. Na huyu baby wangu mimi nampenda sana. Na hivyo sina pa kwenda. You guys, mwenye shilingi mia mia, shilingi mia mbili mia mbili, naomba uweze kuniwekea kwa M-Pesa. Guys, niko katikati ya msitu, na hii msitu hapa kuna nyani, kuna kondo, kuna nguruwe, na huku kwetu ni wachawi. Wana uwezo wa kuniroga.
Na huko Cindy analalamika nimeondoka na funguo ya gari. Sasa itakuwaje guys? Haya, ghafla bin vu amepanda jirani yake. King Master, ni mimi yule jirani yako hapa chini. Sasa nataka kutumia pesa kwa M-Pesa, lakini sitaki Cindy aje kunichamba. Cindy atanichamba baadaye. Na kutumia kwa M-Pesa, sawa? Sawa, sawa jirani, haina shida. Confirm, King Master umepata? Nimepata. Haya. Sawa, mimi nashuka. Cindy kumbe naye ni nani? Cindy uko kwa King Master, ako kwenye gari yake kwa live anacharaza King Master. Jicho la kumaanina liko kwa Broki Broki likiangalia ameingiza shilingi ngapi. Si Cindy akamwona jirani anatuma pesa. Awe jirani! Jirani, kumbe unamtaka King Master. Nilijua tu ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka. Malaya wewe. Ulikuwa unamtaka, sasa mchukue ukaishi naye. Jirani akacharazwa ile mbaya majirani. Ooh, thank you. Jirani akacharazwa, nikasema client calm down, calm down. Guess what? King Master majirani alikusanya pesa 60K. 60,000 kwa Kiswahili. Alikusanya kwa hiyo live 60,000, 60K Kenya shillings. Sasa 65, yes. You know what happened? Nyie ambao mlikuwa mnaona huruma, mnampiga mawe Cindy, hamjui kinachoendelea, hamjui A wala Z. King Master ni nani? Asichukue katika ile pesa. Baby, mboka imeiva na baby, baby, mboka imeiva. Nikuletee nini? Nikuletee nini baby? Mboka imeiva na huko. Nimepata pesa. Umepata shilingi ngapi? Usishauti, ongea taratibu. Mboka imeivana. Nikuletee nini? Niletee maziwa. Niko hapa kwa Jaluo original. Niletee maziwa. Na unajua gari haina fuel. Haina fuel gari. So unijazie hata uniwekee hata mafuta yako kidogo. So unajua tunaenda nyumbani. Tununue pork kidogo tuwapelekee nguruwe. Nyama ya nguruwe. Na mikate pia tupeleke. Si una pesa? Baby, nakupenda sana. I love you so much. Mimi na wewe hatuwezi kuachana. Wewe unajua kuivisha mboka. Wacha watupige mawe. Hatuachani. Mimi na wewe mpaka kufa. Majirani. He? Ghafla bin vunasikia prrrr, nguruwe. Nguruwe hizo. Nani yo King Master na nguruwe? Tunajua namna nguruwe zinavodia. Nguruwe tatu hizo wa. He? Baby, kumbe umepata pesa. Kidogo kidogo mikate. Uhi, uhi, mikate hiyo ha. Najiuliza, kwani alikuwa ananunua bakery nzima? He? Maziwa hayo wa. Baby, umepata pesa. Kwa mtu ambaye ana akili timamu, alitakiwa kuchukua ile pesa kidogo, aonyeshe kidogo, nyingine yake kwa M-Pesa. Kwa sababu leo na kesho kutwa watu watachoka kutuma. At end of the day majirani, Cindy naye ni nani? Atamwambia toka nje ya nyumba yangu. King Master akiwa na vile vipesa vyake vya pembeni, ataenda kulala BNB, hataenda kukaa na machokora. Ila ukweli ni kwamba majirani, nachowaambia, mapenzi na Cindy, mapenzi ya Cindy na King Master hayatoisha, ila yataisha mmoja amepelekwa polisi, mwingine yuko kaburini. Hiyo nimewaambia. Watu wa kuadvise Cindy wachana King Master, mnapoteza muda wenu. Watu wa kuadvise King Master achana Cindy, mnapoteza muda wenu. Trust me. Kitawaramba, kitawaramba. Hawa watu yani wako pamoja, ni sawa sana, wako kama matako. Hawaachani leo wala kesho. Mpaka mmoja mtoe jicho mwenzake, ndo siku wataachana. Mimi nimewaeleza. So punguzeni vierere, punguzeni speed za kwenda kuadvise mara kwa mara. Kitu kidogo umeadvise, umeadvise, mwisho wa siku kinawaramba. Punguzeni. Hawa watu ni wote ni watu wazima, wana akili timamu. King Master ana miaka ukiangalia Nimeangalia, ngoja niangalie. Jicho la kumaanina linaonyesha King Master na miaka 37. Japo mwanzoni nilifikiri ni mdogo, kumbe ni mkubwa, anajua nini anafanya. King Master kipindi cha nyuma, siwaongelee kwa ubaya, nawapatia reality. Kipindi cha nyuma alikuwa na nguruma, ni age go. Alikuwa na nguruma hapa kwa TikTok because of what? Ni client wangu, yeye na Cindy nawapenda sana. But alikuwa na nguruma kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa upande mwingine ambao anataka fame. Asa hawezi kutoka ambapo fame ipo, na fame iko kwa Cindy. King Master, msiniambia hakuna kitu ambacho nakitaka kwa Cindy. Kipo. Hata Cindy naye kuna kitu ambacho nakipata kwa King Master, kwa sababu mboka inaivana. So hawa watu wawili wanategemeana, ni age go, lakini they use each other. Sijui tunaelewana majirani, nikifocus kidogo. Hey. Ndio maana King Master ana uwezo wa kwenda kufungua live yake akapata watu wamejazana, ndio furaha yake. Hayo makofi na mangumi ambayo anapigwa ndani ya nyumba, ndio hicho ndicho ambacho anafaidi. Fame ambayo ameitafuta kwa miaka mingi, fame imejileta for free. Fame imejileta, anakula bure, analala bure. Nani hataki hapa? Nani hataki katika nyinyi hapa? Nani hataki? Hiyo fame alikuwa anaitafuta akipigana vita huko hey! Oh, utafikiri anapandisha majini ambayo imetupa ndani ya nguruwe. Ukijiuliza ni mimi ya. Nani hataki hiyo fame ambayo ameshapewa na Cindy? Nani hataki kulala pabure? Nani hataki kula samaki na supu na ugali? Nani hataki? Hata kama anapigwa makofi, but kuna kitu na kifaidi. So Cindy kuna namna anamsaidia King Master bila yeye kujua. Pia na King Master kuna namna anamsaidia Cindy, kwa sababu trust me, leo Cindy akiachana na King Master, mboka ya Cindy itashuka sana, kwa sababu Cindy anavoreact kumnyanyasa huyo kijana, kwa the way mnavyoona nyinyi kwa macho yenu, ndivyo mboka inavyozidi kuiva zaidi, kwa sababu mnampiga mawe yeye, afu mna bless nani ule kijana. So mkibless ule kijana, msitegemee ule kijana atakula peke yake, atakula na mke wake ndani ya nyumba. So maisha yanaenda. Sasa pesa ambayo mmemchangia kwenye msitu, mkijua mnamwonea huruma, si huyu amejaza gari full tank. Full tank imejaa mafuta. So mwache kumpiga vita huyo Cindy, kwa sababu in short wanajua, kila mmoja anajua ni kitu gani geni kwa mwenzake, na ndio maana si rahisi ya watu kuachana. So, na washangaa watu wengi ambao mnaenda kupiga makelele. Ni bora tu waambie, hata wakikosana unakapo nawaambia muyamalize yaishe, kwa sababu kuachana haiwezekani. Wataachana ambapo King Master atachukua, sitaki kuongea hicho kitu, watanibania. Ndio siku ambao wataachana, jicho libaki likining'inia hivi. Unapiga ngumi! Hey! Majirani nakufa! Yeah! Oh. Ooh, thank you. Barikiwa sana. Hiyo siku mmoja anapelekwa polisi, mwingine anapelekwa moja kwa moja Kamiti au kaburini. Ndio siku ambayo utasikia wameachana. Hivi hivi mnapoteza muda wenu. Ishu nyingine ambayo nataka kuzungumzia tena, mna bahati leo sina kitabu. Ishu ya huyu ameachika juzi ni nani? Ameachika John Cena. John Cena. John Cena ameanza mazungumzo chini ya maji. Like John Cena, popote ulipo ni han. Sitaki, nimekutuma hata kama umeachana na YBK na ulimkosea wewe, yameshaisha. Nimeona mazungumzo yenu kati ya chini ya maji ukizungumza na huyu Chebukati wa Amerika. Anataka kufanya bibi watatu. Jamani. Really? Kweli? Kweli? John Cena, wewe unataka kurudia, unataka kuja uishi maisha ya Anabenta. Uone Anabenta amerogwa. Uone Anabenta hasikii wala haoni.
Hana Benta hata Samiri akinyamba anakuambia nasikia perfume. Hana Benta alipopelekwa Kisii ameonyeshwa mambo. Sasa nimesikia pia na wewe umeingizwa kwenye listi ya watu ambao wataenda kupigania kunyonya Mjulu Bank. Unajua wewe ni mrembo, tatizo lako ni toxic, kuna mambo ya uvita, lakini urembo wako usiuharibu bure na wanaume ambao wana akili. Umenielewa John Cena? Unajua nimekuita John Cena kwa sababu wewe kitu kidogo unapigana ngumi. Umempiga kijana wetu mpaka amekonda, mpaka ameisha. Vitamini D zimeisha zote. Ndio maana nimekuita John Cena. Usikasirike. Mimi ni team master. Usikasirike, sinaga ubaya. Mimi naongeaga reality the way ilivyo, nakupatia jina na maisha yanaenda. Upunguze John Cena kidogo. Punguza, lakini we ni mrembo. Unajua hata sikukuadresi sana. We ni rafiki ya dada yangu. We ni rafiki ya Trisha. So kwa hiyo nilikuwa nakuangalia kwa huruma, nasema huyu ni wa kwetu tu, ni wa nyumbani, sasa tutafanyaje? Mara unamng'ata kijana meno, ha. Mara unampiga makucha, ha. Yaani mara pasi unataka kumchoma makende, ulikosea sana. Hapo ulikosea. Lakini sasa ninakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote hapa duniani, baba lao Jenerali Otis, nimekuomba, sitaki urogwe kama alivyorogwa mrembo Kikojozi. Tofauti na hapo, utaingia shida ambayo utakao uzione katika maisha yako yote. Nimeona conversation zako na huyo Bushoke Samiri huko wa Amerika. Anakuita sasa Pepi, Pepi, sasa Pepi, Pepi, sasa unaonaje ni kuingize kuwa bibi ya pili? Pepi, sasa unajua my woman, my woman, my woman wote lazima wapendeze. Kwani Pepi hutaki kuja Amerika? Subutu, which America? Ikiwa huyu nani, huyu mkora mdogo hajapelekwa Amerika, aleleta kaswende, utapelekwa wewe ambao umeachika juzi. Pepi sasa, Pepi, my woman, my woman, I love you so much. I love you so much. I love you where? Which love? Which love? Mtakuja kuuana hapa. Safari sio kaswende, ni ukimwi. Ni ukimwi inakuja. Sijakata nitulie, bado nyege hazijatulia. Mwiti amevamiwa. Mwiti naye amevamiwa ghafla. Si amecharazwa vibaya. Mimi nimejiandaa na huyo jamaa. Huyo jamaa nimejipanga naye, najua yuko hapa na Sudo. Nimejipanga na yeye nitakacho, yani akinichokoza tu, unajua sasa hivi mimi sitaki kutaka kumzungumzia. Akinichokoza atajuta. Nitahakikisha na trend namtrendisha mpaka kijiji, ndugu jamaa na marafiki wa kwao wote, shangazi, mjomba, mama, mpaka ule mtoto ambaye yuko tumboni mwa Benta atacheza cheza hivi ya bolingo na yoyo, bolingo na ngai, bolingo. Nitahakikisha namchezesha muziki. Lakini Mwiti ghafla, Mwiti naye akacharazwa pale. Akaambiwa eti Samiri atakumuoa Mwiti. Lakini eti tatizo atamuingiza vidole. Mmesikia hiyo part hiyo. Eti Samiri atakumuoa Mwiti atamuingiza vidole. Kwani Mwiti na Samiri wamegombana saa ngapi? Mbona hiyo chai imenipita? Ghafla binivu nikasikia Peter Kioi. Sylvie. Thank you Sylvie. Peter Kioi naye ni nani? Nikaambiwa eti yeye huwa hadinyi mke wake akamaliza. Nikajiuliza alijuaje ya mambo yote kwamba Peter Kioi hadinyi mke wake akamaliza. Akajamaa kako very idle. Very kako very idle sana akajamaa. Mimi nakasubiri tu kajikaange yani. Nikasonga mbele. Mumesikia habari zingine? Kodi hiyo. Usiandike jina ya mtu. Mbona mtapuru guys? Hebu ngoja niingie kwenye mood. Nimeongea muda mrefu. Ingia kwenye mood kidogo. Niingizeni kwenye mood kidogo toto. Thank you Apio, thank you. Much love, thank you. Najaribu kuingia kwenye mood kidogo niweze kunywa maji kidogo. Tap tap the screen guys.
Chupi Kitenge, nimesahau. Unajua nimekuacha umepumzika, lakini wachana, mbona akumanina walai. E Mungu, niongee uniache. Huyu Chupi Kitenge vipi? Kila mwanamke anayekuja hapa, mimi nishakwambia Chupi Kitenge, uweze na mimi ndio kipenzi cha wanawake wote hapa. Eti kila mwanamke ambaye anakuja hapa kwangu, unaenda unamkanyaga. Eti unaenda unamvamia Karo. Unamvamia Karo. Eti kila mwanamke ambaye anaenda kwa Bosskhan, Olundu Meru. Olundu Meru Chupi Kitenge wewe. Mimi ndo kipenzi cha wanawake wote kasoro wewe. Kwa sababu wewe sio mwanamke, wewe una makende. Unawezaje from nowhere? Una kazi ya kuvamia kila mwanamke. Vamia mpaka serikali sasa nakujaga hapa. He? Nimekuambia mimi ndo kipenzi chao hapa. Hutaki kuamini? Olundugu wako. Unamvamia, oh, kwani unaenda kwa boss? Unampangia mtu pa kwenda? Sikaroe huyu hapa naingia. Mnaanza kumtusi, mnaanza kumpiga mawe, si kumuingiza vijiti kwa mapua. We ni nani? Usinitafute, nimekuacha. Usinitafute. Warembo wote ni wa kwangu na mimi ndo kipenzi chao. Usipangie watu waende wapi waache wapi. Mtu kidogo kaenda kwa magazeti, oh, huyu anaenda kwa magazeti, unakanyaga. Wewe mwanamke una mashetani wewe. Do you have ondoyo kwa kichwa? Kitu kidogo sio huyu kaenda wapi? We ni nini? Takataka mburukenge mavya kuku wewe. Embesile, koshodende, chupikinesh. Urudie tena. Urudie tena. Nimeshasema, nazungumza tena. Warembo wote wa hapa TikTok ni warembo wangu mimi. Mimi ndo kipenzi chao. Kipenzi cha watu ndo mimi hapa. Kama unabisha niambie. Ah, la mabenzi wewe. Mabenzi. He? Eti mtu kaingia hapa, eti usiende hapa, usiende hapa, usiende hapa. Azuhu unampangia nani asiende kwa nani? Kwa sababu watu hawanunui narrative yako, hawabebi ujinga wako ambao unautaka kwa internet. Wewe ndio ulisema hautaki mambo ya magroup kwa internet. But at the end of the day wewe ndio unatengeneza magroups. Na ukiangalia kila unapoenda unaachaga mavi yakinuka. Kila unapoenda mavi yakinuka, unaacha mavi yakinuka. Hawa kina magazeti unawachukia, utafiwa wamekuibia bwana. Wakati bwanako hujua hata alizikwa wapi. Watu wote niingize kwenye mudi, nimechoka. Niingize kwenye mudi, nimechoka kabla akijaumana hapa. Nilikuwa nataka kusahau hiyo kitu. Nimeona unamwandama sana Karoem. Nikatamani kuingia hapo nikupiga hata chapati ya uso pa, niondoke na mashavu yako. Labda nikakufanyia surgery mbele kwa mbele huko. Ni Mungu tu amekuepusha. Ni Mungu tu amekuepusha. Haki ya Mungu, Mungu amekuepusha. Nilitamani nije na karai, nije na chapati nikupamize pa, niondoke na mashavu wa. Labda ukafanywe surgery. Thank you. Niingize kwenye mudi kidogo nikiangalia kunavyoenda, kwa sababu hiyo pia nayo imenichosha.
Asiyejua bwanake amezikwa wapi. Baba lao, chukua mic.
Nikwambie wewe, ule mtu ambaye mlimuona chokora mkamuona hafai, alikuwa anakuja hapa kwa internet na kuambia maneno mawili matatu, mnamcheka, mnafikiri ni mchafu, anakaribia kuolewa. Imagine. Sasa kinachonicheka, usiandike jina, nitakublock please. I'm gonna block you. Aliniletea China proof, ameniambia nisiongee sasa hivi, lakini mimi naye ni nani? Nikasema hapana, friji langu aligandishi, sitokutaja jina, lakini habari lazima nifikishie majirani. Jina lako sitosema, ila habari lazima nifikishe. Friji langu aligandishi guys. Inasemekana, Trisha, ninakuja kwako baadaye, tulia. Inasemekana huyo mwanadada huyo alikuja hapa kwa internet akionekana fala, akionekana hafai, amepata mwanaume mwenye pesa kuliko unavyofikiria. Moderator, mtu akiandika jina unapeleka Shakahola.
Mtu akiandika jina unapeleka Shakahola. Trust me. Usikubali mtu anaandika jina ya mtu hapa mpaka nimalize. Anapelekwa, unaambiwa na anakaribia kwenda majuu. Yes. Na huyu mwanadada ameomba taarifa za kwenda, ameomba taarifa kwangu mambo ya kwenda Zanzibar kutembea. Kwenda Zanzibar kutembea. Sasa mpenzi wake yuko Amerika, hivi ninavyoongea na nyinyi, ako Amerika. Na huyu binti hivi karibuni alionekana akiwa kwenye mbuzi, kondoo, nyani, jirafu ile, paka. If you know, you know. Andika jina ni kublock. Thank you moderator. Peleka Shakahola. So congratulations kwake, lakini sasa imenisikitisha huyo mwanadada inasemekana kwamba hataki kupeleka mchumba au mpenzi wake kwao. Sikujua kwamba Nairobi kuna mambo ya kupangisha wazazi, ndugu jamaa na marafiki wanakuja pale, lakini sio ushago. Amekataa eti kwamba huyo mwanaume akipelekwa ushago ndo hatomuoa tena, mambo yataharibika, kuna uchawi mwingi. Eti na ndio maana yeye pia alitoroka kwao kwa sababu mambo ni magumu huko. Nikasema we, kumbe ndio kuna voende. Nikambembea, akaniambia no, subutu. Subutu. Nikamwambia ndo hivyo. Kwa hiyo bwana, mwanaume yuko kwenye mapenzi makali sana. Ila nilichomwomba mwanadada asiwezi kumnyongesha, kama ni mapenzi ya juujuu ya juujuu. Mwanaume ukimnyongesha sana na ukiwa mbali, mapenzi yenu yataishia hewani. Atakuona thamani hauna. Akaniambia huwa hawanyongi. Wewe unaniambia nina hang na kupeleka Shakahola muda si mrefu. Gongesha simu yako kwa ukuta, itaanguka vizuri. Kwa ndio hicho kinaendelea. Mkiona mtu amekuja ameolewa na Amerika, msije mkashangaa. Na ni mwaka huu haitofika Disemba, mwanadada huyu hajapanda ndege. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, yuko zake huko akitazama kidogo ni nyonge. Akitazama kondoo, paka, nyani, na hakwenda, na hayuko peke yake. Ana mabodyguard pembeni wa kumtazama, wa kutazama usalama kunavyoenda. So kidogo nichome. So Mungu ambariki sana na aendelee kuwa hivyo hivyo siku zote. Binadamu akikudharau Mungu anakuinua. Mlimdharau sana mkamuona takataka, lakini Mungu naye ni nani? Akaja kama fala hana akili, kumbe humu zimejaa, humu zimejaa. Mimi nimeshangaa. We, unajua mwanaume wamepatana wapi? Hawajawahi onana hivi hivi. Unajua walikutana wapi? Karibu kwenye show, nyaga, chaka, chaka, show, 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 shaka, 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 shaka. Karibu na hapa niko na huyu. Hehehe, show, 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 show. Hapo ndipo walipokutana. Karibu kwenye show. Andika jina. Mnacheka nini? Andika jina nikupeleke Shakahola. Karibu kwenye show, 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 show. Hapa tunang'oa meno, Sanpaco eyes, tunaongeza eyebrow, tunaongeza wigi kwa kichwa na watu ambao walifiwa namna gani, mambo ni mengi. Karibu kwenye show, show, show. Hey, Muamerika akavutiwa, Muamerika akachanganikiwa, akasema mashallah, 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 mtoto mrembo huyu, mtoto mrembo, hawa ndo wazuri hawa. Mapenzi yakaanzia hapo mpaka leo ninavyozungumza na nyinyi. Ndio maana hamumuoni tap tap the screen, hamumuoni kwa TikTok, sio akiombaomba kama zamani. Anaishi maisha yake, analipiwa nyumba, analala pazuri, kila anachokitaka anapewa, anapewa, ametulia zake, ako chini low key, low key. So makofi kwake.
Mtu akifanya vizuri tunampigiaga makofi. Na yeye sio age go, ni age coming, mtoto mbichi. Loki. Makofi kwake tafadhali. Tukisema. Mungu ambariki sana. Mimi namtakia, nakutakia kila, na kama uko hapa nakutakia kila laheri kwenye maisha yako. Mungu akufungulie milango na baraka. Mungu akutoe machozi yote ambayo uliwahi kulia ukiwa kwenu ushago. Mungu kidogo nichome. Akufungulie kila kitu, akupe furaha ya moyo. Akufanye uwe mfano kwa watu wengi ambao wamekata tamaa. Mungu amekutoa chini, amekupandisha juu. Akupe hitaji la moyo wako kiujumla, na kutakia kila laheri kwenye maisha yako yajayo. Ni mimi baba lao, kipenzi cha warembo, nimekutakia hiyo. Thank you. Trisha, na wewe sogea hapa. Trisha, mwezi ndo huu hapa. Sitaki kuja kuoa before you. Trisha, tuambie mapema ni nguo aina gani na kala ni kala gani. By the way, na wale wote ambao mlikuwa mnatengeneza maneno huko nje mkisema tena haswa malimbuzi kadoti. Kadoti mapua kubwa, utafikiri ni sanpaku eyes za paka. Anakuja kumuongelea Trisha hapa. Eti mtu akiripoti, akinena, akiriposti kidogo, oh mbona anariposti maombi maombi. Jamani, kwani mtu asiriposti kitu? Eti hawa ameachika, ameachika ameenda wapi? Trisha ako na bwanake na hawachani leo kesho, kwa taarifa zenu. Mimi ndo nawaambia sasa, mlikuwa hamuelewi. Wameamua tu kucheza chini na maisha yao. Wanacheza chini, hawataki maneno maneno na watu. Watu wakileta mahusiano yao kwa internet mnapiga kelele, wame overdo. Wakikaa low chini ya maji mnapiga kelele, wameachana. Walimwengu mnataka nini? Mnataka vitu gani kwenye maisha ya watu? Mnataka nini? Na wauliza, mnataka nini kwenye maisha ya watu? Watu wakikaa kimya, oh wamepotea, oh wameachana. Wakiamua kuleta mambo yao hadharani, wii. Oh wana show off. Mnataka nini viparangoto nyinyi? Nachoweza tu kuambia, kama hauna kadi hujapata kadi, haya maneno hayakuhusu. Wenzenu na nyinyi, wenzenu na sisi tushapata kadi already. Tunaingia Nairobi, tukitoka Nairobi tunaingia na Mombasa. Yaani hii harusi ni balaa kiboko yao. Tukitoka Nairobi tunaingia Mombasa, tunaenda Zanzibar, tukitoka tunaenda Komoro, mnapajua? Ndio nawapa taarifa hivyo. Komoro mnapajua? Komoro mnapajua? Na waelekeza harusi tunayo by force. Tunatoka Nairobi. Haya, bwana harusi ndio huyo hapo. Huyo ndio bwana harusi ameingia. Huyo. Huyo ndio bwana harusi huyo. Mlivyomuona hapo. Harusi tunafanyia Nairobi. Tukitoka Nairobi tunaenda Mombasa. Hakuna kupumzika. Tukitoka Mombasa majirani tunaenda Zanzibar. Tukitoka Zanzibar safari yetu moja kwa moja Komoro, kula matunda, kula chapati na nyama. Huko unakaa juu ya maji unatetemeka namna hii. Mambo ni hivi. Unashekisheki bila kushekiwa. Unaambiwa harusi ya Jux ni ya kitoto, harusi ya huyo Woods na mwenzake Trisha ni harusi ambayo inaenda juu kwa juu. So wale ambao mlikuwa mnapiga kelele, oh harusi hakuna, oh wameachana, na wahakikishia kwamba mtapigwa na butwa. Hamtoka muamini macho yenu. Harusi na tunayo na ni mwaka huu. Kama hujapewa kadi, toa mapua yako hapa. Kama hujaalikwa, toka hapa. Toka hapa. Hana Benta, ole wako nikuone kwa hiyo harusi. Na kumwagia petroli. Umenielewa na Benta? Najua uko hapa. Ole wako tuletee kaswende, tuanze kunukanuka pale mbele za watu. Nikitafuta samaki zinanuka zinatoka wapi, kumbe ni wewe umeingia.
Ndo siku ambayo nitakunyongea mbele za watu, nitakunyonga mpaka yani kieleweke. Nitahakikisha nimekuvua wig na zile nguo zako unavaaga, utafikiri ni makanga. Umevaa nguo unafikiri unataka kupaa. Nguo zimeenda hivi, unatembea hivi. Utanieleza kinachokuleta kwenye harusi ambazo hujaalikwa. Ole wako nikukute. Nikiingia hapo kwenye harusi hiyo siku hakuna harufu ya samaki. Hiyo siku hapo tutakuwa kuna nyama za ngamia, nyama za kondoo, kuna kuku, hakuna samaki. So nikisikia harufu ya samaki najua na Benta ameingia. So utanieleza. Utanieleza nani amekupa kadi. Hiyo nayo utaniambia. Nimejiandaa mapema. Lazima utueleze. Kwa sababu hizo kadi mimi ndo nagawa kadi. So utanieleza kadi umepata wapi? Hatutaki harufu za samaki. Watu wajisafishe, watu wakae sawa, maisha yaende sawa. Katika kupita pita kwangu, si nimekutana na TikToker mmoja hapa TikTok. Tumekutana. Kuna TikToker mmoja tumekutana hapa wa hapa hapa mnamjua. Leo tumekutana face to face. Lakini utanisamee wewe ambaye tumekutana. Mbona kama hauko sawa? Kitu gani nakusumbua? Guys, mtu yuko anatikisa mashavu, mara kidogo anatikisa kichwa, anajikuna kichwa, mara umakende. Yaani si kwani nimemtaja? Hamjaelewa. Nimejiuliza nikajiuliza ni kitu gani kinaendelea? Majirani. Nimeshangaa. Kuna watu sio wazima hapa. Anatikisa kichwa. Mlishaona kipindi cha Otoma aliyomfariki? Mungu amweke mahali pema peponi Otoma. Mliona Kapunye alivyokuwa anatikisa kichwa kama mbalamwezi ambao haina stima. Acha kacha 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 kacha, utafika anapandisha majini. Ndio huyo jamaa alikuwa hivyo naye leo. Mpaka nikashindwa kujiziwia. Nikamwambia jirani, una shida gani? Akaniambia it's normal. Nikamwambia no, it's not, hii hakuna cha normal hapa. Nieleze una shida gani tukutibu. Una shida gani tuweze kukutibu, kwa sababu si kawaida hii. Akaniambia hii hali imemkujia baada ya kutoka alipokuwa ameenda. Alipokuwa ameenda. Yes. Sijamtaja sasa, nikute wewe ambao unanirekodi, wewe blogger, unaenda kuandika Bosskhan, unaweka picha ya mtu ambaye sijamtaja, utanikoma. Unajua blogger nyinyi ndio mnatugombanishaga hapa. Sijataja mtu, unajikuta umechukua picha na mtu na mashavu yake, eti Bosskhan amesema hivi. Unajiuliza, wewe blogger umejuaje? Umesikia mimi nimesema kitu? Mabloga tutarogana. Tukutane comment section. Lakini sio wewe. Unajua ndio unapatiaga watu hint. Mabloga nyinyi mnapatia watu hint mpaka kinaeleweka. Msifanye hivyo. Mnasababisha mambo yafunguke. Anyway, na msanii wenu ako korokoroni. Yule msanii wenu ambaye mlikuwa mnampenda sana, juzi usiku alipigana naye, alipigana baada ya kupigana kaiko korokoroni. Kumbe mwanamke alikuwa anatongoza ni mwanamke wa mtu. Manake mke wa mtu. Sasa sijajua na hii ni weekend, labda atatoka Monday, I don't, sijui. Ako korokoroni. Ule msanii wenu yule wa hapa TikTok anaimba imbaga, ana nyimbo fulani fulani hivi, mnamjua? Mrefu kidogo. Nimeishia hapo. Ako korokoroni. Andika jina ni kublock. So tumuombe kwa Mungu. Nimeambiwa kwamba taarifa ambazo nimepata, nimeambiwa kwamba kwa kuwa eti ni weekend huwa watoe nani, inaitwa nini? Polisi. Inaitwa nini? Inaitwa nini majirani? Hiyo ambayo polisi hawatoi eti weekend, sijui inaitwa nini? Bell, sijui bell, sijui nini. OB, sio OB. Bond, hawatoi bond. Wamesema hawatoi bond mpaka on Monday. Ni msanii wenu, mnamjua nyinyi wote hapa. Alipigana.
Alipigana bibi ya mtu, bwana mtu naye mapenzi amemzidi nyege kilo 7, akamweka ndani. So sijajua baada ya hapo atapelekwa kotini au atamsamehe, lakini imeshindikana kumtoa leo mpaka Monday. Yeah. Haya. Nini nyingine nimesahau kuwaletea katika hizi siku mbili tatu sijapatikana? Ngoja niangalie. Pole sana Mchina, Gavana Mchina. Gavana Mchina, pole sana. Pole sana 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 kwa leo kukuta. Pole sana. Mimi kama jirani kipenzi cha watu natuma salamu za pole kwa leo kukuta. Gavana Mchina. Majirani. Majirani. Kuna rumors ambazo zinaendelea kuhusu Gavana Mchina wakisema yeye ni mpenzi wa Bansi. Sio kweli majirani. Mpenzi wa Bansi anaitwa RK. Gavana Mchina ni supporter, huwa anasupport kila mtu hapa TikTok. Na huyo RK ni Mjaluo na huwa anazungumza, mwache kugunganisha watu. Mnakosea sana. Yes. Mnakosea sana majirani, mnakosea. Wewe Kamau, mbona unaingia na kutoka mara kwa mara? Umelipia VAT? Hata visa hujalipia, unaingia na kutoka mara kwa mara. Nitakupiga wewe. Nitakupasua. Kila kama unajijua una fly, unatakiwa ukiingia kwangu uwe umelipa VAT, uwe una visa. Yaani una vigezo na masharti vya kufly hapa kwa. Inawezekana ukaingia na kutoka hivi hivi unaingia wewe. So ndio hivyo majirani. So kwa wale ambao wanasema kwamba Bansi anatoka na Gavana Mchina, hapana, ni uongo. Bansi anatoka na Mjaluo mmoja anaitwa RK, na RK anampenda Bansi kufa, na yeye ndo amemnunulia apartment hapo jirani. Kama mnavyojua, Bansi alikuwa anaishi na dada yetu yule, na baadaye kutokana na mapenzi Bansi alokuwa nayo na huyo jamaa, trust me, jamaa amejitolea kwa sababu Bansi kwanza hanaga mambo mengi. Bansi sio malaya. Ngoja ni block mtu. Uzuri mtu na kumejileta hapa, block confirm Shakahola. Hehe, makofi kwangu tafadhali, na ku screenshot ili baadaye nikushughulikie. Imagine niko zangu hapa napiga zangu story na majirani, unakuja from nowhere. Unakuja kwa majirani, ukijua la utaandika ni kuangalie tu na ku screenshot na ku block, nikitoka live naenda kufanyia mazoezi. Najua umetoka wapi, umezaliwa wapi, mama yako ni nani, anafanya kazi gani, kwenu wameshakufa watu wangapi, nikushughulikie vipi baada ya hapo, nikuroge au nikung'oe meno, it depend. Ndio maana huwa nachukua screenshot. Mambo ni mengi, makofi kwangu. So Gavana Mchina, pole sana brother kwa leo kutokea. Gavana Mchina anakuwa ni support wa watu tofauti tofauti, sio mpenzi wa Bansi, hapana. Bansi mpenzi wake anaitwa RK, na inasemekana mpaka mwezi wa 8 huyu jamaa atakuwa Nairobi kuja ku engage, inaitwa engagement. Hiyo hiyo. Bansi anakuja kuvishwa pete mwezi wa 8 na RK. Na RK ni Mjaluo, ni jamaa Mjaluo mpole, mwembamba, mrefu huyo. Kama unavyomuona nani, kama unavyomuona ule nani Mtumba man, ndivyo alivyo. So tuseme congratulations kwa RK na mwenzake Bansi, Mungu awaongoze zaidi. Lakini kwenye hii jambo la kumuingiza Gavana Mchina mnakosea sana. Mnakosea sana sana. Hausiki na chochote huyo Gavana Mchina. Thank you. Rachel Otuoma naye ni nani? Sasa ametoka soko. Rachel Otuoma naye ametoka soko majirani. Hata ule baba sijui kampata wapi. Aki Rachel wewe nawe. Rachel umempata wapi ule baba?
Ni ameweka ni akidunia. Watu mnatoka soko haraka sana. Nimemwangalia yule jamaa nikamwangalia Recho. Niwe pia nawe congratulations. Umeokota dodo kwenye ile nyimbo inaitwaje? Umeokota dodo. Si ni mpera, si ni dodo, ni dodo, umeokota dodo bwana. Lakini sasa basi, aende gym. But wewe una mwili mdogo, so hata yeye akiwa na mwili mkubwa kidogo ni sawa. Ni sawa. Ameokota dodo majirani. Huyu nani? Huyu ambaye mnamuita nani? Nani? Urecho. Ameokota jamaa kwa vizuri. Hata sijategemea kwamba sijategemea walai, ukimwangalia ule na huyo Recho Toma, jamani ameokota dodo. Makofi kwake. Ameokota dodo. Mungu ambariki. Sasa tutasemaje? We na we jamaa anaishi majuu, sio Amerika. Ila ako majuu lakini sio Amerika. Jamani, njoo inbox yangu kufanya nini? Wewe unasema nije, unauza bei gani? Na inasemekana huyo mpenzi wa Bansi na huyo mbabazi wa nani wa Recho, they know each other. Mnaambia hata mambo yetu ya Dubai, hawa hawakutoa hata shilingi 5. Wamesimamiwa na Habi. Habi, Habi, Habi. So mko hapo mnapiga makelele, wenzani wanapendwa, wanapelekwa Dubai, wanaenda kula biriani na nyama za ngamia. Mko hapo mnapiga makelele, mnapiga watu vita. Tafuteni nyota. Tafuteni nyota. Kwa sababu nimegundua vitu vingi vinawasumbua hapa ni chuki na roho mbaya. Utajikuta mtu nyota yako ina vitamini Z. Nyota hata ukiipengua hivi inapengama hivi. Nyota haieleweki. Lakini huko hapa kuwapiga watu mawe, unaambia namna hauwapendi. Huwapendi. Huwapendi, umewaumba. Chuki zitawamaliza. Ukiona mwenzako amejielevate, Mungu amemwonekania, unampigia makofi. Unampigia makofi. Kumute basi. Na niko screenshot. Utaniambia umbwa ni nani baadaye. Nisifanye mbwa akabweka ndani ya tumbo lako. Nikafanya mbwa akabweka ndani ya tumbo lako. Mnakuja kunichokoza wenyewe hapa. Nimetulia zangu, sina ubana mtu. Haya. Anatusi wa 200 maybe. Hapana, sangeandika wa 200. Anamtusi wa kuomba. Ala. Hapana.
Mnamtetea? Hebu yeye niingie kwenye mood. Anatusi wa 200 wa kuomba. Ndo namwambia mbwa. Sasa alivyoandika mbwa angeambia wewe unaomba 200 mbwa. Asiandike tu mbwa. Yaani ukiandika tu mbwa unaona unaniattack. Akosha kaola. Basi ngoja tumtoe. Ngoja tumsame Mungu, mtakuja kuniua. Kumbe sio mimi. Pole sana. Pole sana Nyasuguta. Yuko wapi? Nyasuguta uko wapi? Mbona sikuoni? Nyasuguta. Alikuwa anaitwa jina gani? Sasa jina Nyasuguta nimetoa wapi? Na mimi naye majina hata sielewi eti Nyasuguta. Alikuwa anaitwa nani majirani? Simuoni. Moderators. Mimi hata sielewi. Apumzike tu kwa leo. Nyasuguta. Hatumjui. Basi acha tukimrambe. Nimechukua screenshot sasa nitoke hapa tena niende tena nikachunguze tena huko. It doesn't make sense. Nitoke tena live nikaangalie mtu ambaye nimemscreenshot huko. Kwenye screenshot nilikuwa tukamroge tumng'oe meno. Nafikiri ndo huyu hapa. Huyu hapa. Amevaa mavitenge. Kwani anatoka Kongo? Haya. Tushamtoa. Na mavitenge yake. Tafikiri ni pasta. Mke wa Pasta Kanyari. Tushamtoa. Ngoja nimsikilize huyu anasema nini. Huyu ni nani? Patiana network. Lucy, mbona una ndevu? Hello Lucy, una mute tena?
Sasa
Poa sana Lucy, habari yako abujubuju?
mzuri sana.
Na mbona una ndevu?
Mi sina ndevu eh.
Si ndevu unazo, mimi naziona hapa zinaniangalia, au ni macho yangu? Ndevu unazo?
Sina ndevu.
Jamani. Majirani hamuoni ndevu?
Ni picha nilitoa hivyo lakini sina ndevu.
Basi ndevu utakuwa nazo. Ukiona picha imetoa ujue chini ya maji una ndevu nyingi.
Ai, hapana.
Haya, niambie, karibu.
Asante, nilikuwa nakusalimia tu.
Unapatikana wapi?
Niko Nairobi Kayole.
Kayole abujubuju. Unamwonaga Nyarkwa Janeko?
Eh, niko karibu na yako Nyamavila.
Kuna biashara, chukua kamera. Hehe, mambo hayo. Chukua kamera bujubuju. Njoo nikuone, nikwambie sasa. Hiyo hapo.
Sina biashara.
Mimi ndo nataka kukupa biashara, fungua kamera. Biashara utakuwa nayo by force.
Haya.
Na hizi ndevu zako. Uko wapi? Hauja save. Sina. Sikuoni. Kamera ndo hii hapa nakutumia. Bosskhan uliharibu ndoa yangu.
Ah, nifungulie basi.
Hiyo hapo. Eti nini?
Nifungulie.
Bosskhan uliharibu. We nawe si nimeshakufungulia save. Bosskhan uliharibu ndoa yangu. Bwanangu ameniambia niamue kitu kimoja TikTok. Mimi TikTok ama yeye? Nikajibu TikTok. Utakoma. Utalamba dina. Wewe mbona ufungui kamera na ndevu zako hizo?
Imekataa.
Ukiona nikikutumia kamera hivi then una click hapo una save ndo nitakuona, sikuoni na una yes, unaona sasa.
Ndio huyu mimi.
Mrembo wetu Abujubuju. Abujubuju mwa. Wewe age go age coming. How old are you?
29.
Umefika kweli?
Yeah, nimefika. Niko na 30 years now.
Una watoto wangapi hapo Bujubuju?
Niko na watoto wa tatu.
I wonder, nilikuwa nashangaa, unajua wanawake ambao wamenyoa nywele kama hivyo mapema, wao wanazaa mapema. So nikaa najiuliza, unajua sura yako ni age coming, but ni age go kidogo. Unakaa na mume wako hapo au unakaa na nani?
Tunakaa na mume wangu lakini hayuko kwa saa hii, ameenda kazi.
Anafanya kazi usiku?
He, ni driver.
Driver wa usiku au anaenda nakaa huko anakuja baada ya mwezi?
Anakuja baada ya wiki.
Majirani unaibiwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.